Yes, and welcome to Dr. Mlelwa's lecture. Today tuko tunaendelea na topic yetu ya BAM, Basic Applied Mathematics, wale watu wa PCB, CBG, what GM, no, HGE, watu wa EKA. Kwa hiyo tusipoteze muda sana, tusiwe tunaongea ongea sana kati somo sio la kuongea ongea. Twende kwenye kazi. Na siku ya leo tuko kwenye kipindi cha mwisho, kama sio cha mwisho kwa nilivyoviandaa, lakini kama tutakuwa na maswali mengine ambayo kidogo yamewatatiza utanitumia baada ya kutumiana kwenye group mkashindwa, utanitumia alafu nitatafutia solution, nitayasolve na vipindi vyake vitakuwa vikiongezeka kwa jinsi hiyo. Lakini mpaka kufika hapa nakuwa nimeongea concept zote za BAM. Kama kuna concept nimeruka, unaona nimeruka, kuna maswali unaona nakutana nayo kama sijayafundisha hivi, nakuwa nanipa taarifa. Lakini mpaka hapa nimeongea concept zote za BAM. Leo tuko kwenye kipengele ambacho kinaongelea application, na ilikuwa ni tunasoma differentiation, overview ya application za differentiation. Ya kwanza kabisa inatusaidia kufanya find minimum and maximum value. Unapotaka kutafuta minimum and maximum value katika equation fulani au kwenye graph fulani, kuta graph imekaa inacheza cheza hivi, kama tu ukipata equation ya ile graph, basi unaweza kupata minimum and maximum value katika ile graph ya kwako uliopewa. Yani hii differentiation inasaidia kuokoa muda. Ilibidi pale anza kutafuta graph point moja moja, lakini kwa msaada wa differentiation utafanya kwa pamoja tu. Mwisho wa siku, kama graph ilikuwa ni ndefu sana, ndani ya muda mchache utakuwa umepata majibu ya minimum and maximum value. Kitu cha pili, inatusaidia kupata mean value theorems, determine the shape of the graph. Maana kupitia graph na kupitia differentiation, wakikupa tu equation unaweza ukaitafuta kwamba hii equation inaenda kwa mtindo gani, inaanzia chini au inaanzia juu. Sorry, kwamba kujua hii graph inaenda hivi au graph iko hivi. So unaona hii graph inaanzia chini, hapa pana maximum, huku kuna minimum. Kwa hiyo hizi zote hizi ni kazi za difference. Yaani ukipewa tu equation kwamba y is equal to something huku, any function huku, kwa hiyo unaweza ukapata jibu kupitia differentiation. Sasa hizo hazikuwa kazi zetu siku ya leo kwamba tuje tufanye hivyo vitu. Kazi yetu leo sisi ilikuwa kuja kuona baadhi ya application. Mara nyingi waga kwenye BAM wanaulizaga application mbili tu na ambazo nimeziandaa. Kutana na swali kama hili kwa mfano. Nasema at the time t, yaani unapewa swali la maelezo kama hivyo. Mara nyingi watu wa pure ndo waga wanakutakuta mara nyingi, lakini hata wabamu anaweza kujichanganya mtungaji akawaletea. Sababu kuwaletea nyie ni just kuja kuwachosha. Sababu mfumo wetu wa elimu ya Tanzania nao haueleweki. Kwa at time t second, maana ndani ya muda huo time et ni seconds. The height of the ball above the ground in meter is given by the formula. Alivyopima height ya ule mpira ulivyokuwa umeenda juu ndani ya sekunde kadhaa, alipata height yake ni t is equal to 20 t minus 5t square. Use differentiation to find the maximum height reached by the ball. Ile ndo application ya kwanza. Differentiation help to find the minimum and maximum value. Kwa hiyo kupata maximum and minimum lazima ufanye derivative ya hii equation. Kwa sababu tuta differentiate dh with respect to t, kwa itakuwa sio dy dx tena. Ukiandika hapa dy dx unakosa. Hata kama utapata jibu utapata na 20 mita hivi hivi, lakini utakosa sababu umetumia value ambazo haziko hapa. Tuna differentiate hiki with respect na kitu cha hapa mbele. Kwa hiyo tutachukua equation yetu tuta differentiate, kwa itakuwa ni dh dt sawa sawa na 20 Dt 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 zitaisha, tabakia 20. Mbili tutamshusha chini, atazidishwa na 5, alafu tuta differentiate t square, ambayo tuki differentiate t square tunapata what? T, na ile mbili inakuwa 10. Kwa hiyo unapata kitu kama hiki. Sema the graph of 20 t minus 5 is down parabola, kwa sababu ili kujua kama ni parabola au ni nini, inatokea juu au chini, ukija ukitoa hii dh dt weka sawasawa na 0, alafu find the value of t. T ukipata positive manake ni parabola ambayo imekaa hivi kwa mtindo huo, maana maximum value iko juu hapa hivi, maana iko hivi. Tukiongea tu kwa kuelekezana hapo tunaweza tusielewane. Hii grafu iko hivi kama hii grafu ilivyo, maana mpira ulitokea chini ukaenda hivi kwa hivi. Ukipata t ni positive, maana t yako iko huku, grafu yako imekaa hivi. Ukipata t ni negative, maana grafu imeenda hivi. Ndio kitu ambacho anakiongelea hapo. Hizo ni concept unaweza kuzishika hizo. Kwa sababu ya hii kitu ni positive, ndio maana nakwambia it is a down parabola, yani parabola iliyoangalia chini. Parabola ni ile shape ya U, ile ndio parabola. Sasa tayari ashakwambia kwamba hiyo maximum inapatikana at t is equal to 0. Kufind minimum and maximum always lazima dh dt uje ulete kuwa ni 0. At maximum point dh dt is equal to 0. Kwa hiyo t at dh dt is equal to 0, t is equal to 2. When t is equal to 2, what will be the value of 8? 8 itakuwa ni 20 times hapa unaizidishia kwenye hii equation hapa ya juu kabisa hii. 20 times 2 minus 5 over, unakuja kupata kitu kama hiki, na mwisho wa siku kupata ni mita 20. Example 2, kwenye ule mfano ulisema kwamba differentiation inasaidia kupata find gradient. Tunaongelea slope of the curve. Kwa equation yoyote atakao amekupa, hata kwambia y is equal to x cube plus 20x square plus 4 power x power 4 au x power 10. Equation ikiwa vyovyote vile unaweza kupata gradient, na kwa namna za kawaida unaweza kupata gradient. Kwa hiyo y is equal to equation is equal to, inasema y is equal to x minus 1 over x, lakini hiyo curve imepita the point, kwa lazima point upewe at point 2 ikiwa ni x na 3 over 2 ikiwa ni y. Kwa hiyo utachukua hii equation utaiandika vizuri hapo ili ikusaidie kusolve kwa urahisi, sababu tunajua hichi kitu ni sasa na kuandika hivi. Hivi ni vitu vya kawaida sana hivi, kwamba ukichukua 1 over x au 1 over y ni sana kuandika y power negative 1. Hata y power negative 1 au y power negative 2 unaweza ukaibadilisha ikawa ni 1 over y power 2. Kwa hiyo tutakibadilisha hichi kitu, tutakiweka kwenye easiest. Maana tunapofanya solving tunajua kutafuta njia rahisi ambayo itatusaidia kuja kusolve. Usije ukashangaa uja kukutana na mtu mwingine amekisolve hicho kitu. Kwa hiyo kwa namna nyingine, lakini hiyo ndio njia rahisi sana. Tutafanya derivative ya hichi kitu sasa. Hapa ndo tutasema dy dx, sababu hapa kuna y, huko kuna x. Kwa sasa dy dx is equal to, tukidifferentiate hapa dx dx is equal to 1 minus kama kawaida ile moja inashuka chini, alafu tutasema ni x hapa, tutatoa tena moja nyingine. Nadhani hizi hapa hamna shida, kwa hiyo utatoa, mwisho wa siku kubakiwa na formula kama hii. Hii ndio itakuwa dy dx. Kwa dy dx ni change ya y over change ya x. Na so what is the slope? Slope is equal to change of y over change in x. Kwa hiyo change in y over change in x tumepata kitu hiki hapa. Sasa ili tupate jibu kama jibu, maana tunapotafuta gradient tutafute equation mara nyingi, tunatafuta value. Kwa hiyo kwa sababu tayari ushapewa point kwamba x is equal to 2 na y is equal to 3 over 2. Na hapa X ndio inapelia haina value. Sasa dy dx when x is equal to 2 from this given point over here, dy dx is equal to 1 plus 1 over 2, 2 power 2 is equal to, ukija ukisolve hichi kitu utapata kwamba dy dx is equal to 5 over 4 ambayo ni 1 over 1 and 1 over 4, ndo itakuwa ni hiyo ndo gradient. Kwa hiyo that was the simplest way kwa ajili ya kusolve hizi problem za differentiation. Kwa hiyo thank you, and kutokea hapa tutakutana kwenye kipindi kingine, kipindi kijacho kabisa ambacho tutaenda kuangalia topic nyingine, na kama topic inakuwa nimeruka baadhi ya vitu unaweza ukanikumbusha kwa kuniambia umeruka kipengele fulani, lakini najua concept zote za differentiation kwa upande wa BAM nimemaliza. Kwa hiyo usikutane na mtu apiwa akaanza kukutisha mambo ya konshi, mwambie hayo achana nayo hayo, sisi huwa tusomi. Kwa hiyo elimu bwana sio kuchanganyana in short. Pitia NECTA za hapa karibuni 2018, 2019, 2020, 2021 na kulingana na mwaka ambao utakuwa unaiangalia hii video. Kwa hiyo angalia mitihani ya karibuni kwanza, maswali yakoje. Kama kuna maswali pale unaona sijafundisha kabisa, unaweza ukanipa taarifa. Thank you.